Je, mko tayari kwa sababu ya neno?
I want us to continue where we left last Sunday.
Na ningependa tukaweze kuendelea mahali tulipoachia Jumapili.
And the topic has been how to respond to God's calling.
Na ujumbe ama somo limekuwa jinsi la kuweza ama la kufanya ili kuitikia wito.
How you should respond
Jinsi ya kuitika wito.
to God's calling.
Kuitika ama kufanya ili ukaitikia wito wa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we saw
Na tukaweza kuona
that we respond by hearing.
huwa tunatakiwa kufanya kwa kusikia.
And last Sunday, we went to part B of it, that we respond by obedience.
Na Jumapili tukasoma sehemu ya pili, tukasema tunastahili ama tunatakiwa kutii.
By obedience.
Tunastahili kuitika wito kwa kutii.
And we say obedience is acting on what God says.
Na tukasema kutii ni kufanya kulingana na kile ambacho Mungu anasema.
And we saw a few people in the Bible
Na tukaweza kuona watu wachache katika Biblia
that they show a good example how obedience can work in our life.
ambao ni mfano mwema kuonyesha jinsi kwa kutii ni vyema katika maisha yetu.
We saw Adam and Eve
Tukaweza kuona Adamu na Eva katika kitabu cha Mwanzo.
in the book of Genesis. And we saw Noah and building the ark
Tukaweza kumuona Nuhu kwa kujenga safina katika kitabu cha Mwanzo 6.
in the book of Genesis 6. We saw Moses speaking and striking the rock.
Tukaona Musa kwa wakati alipokuwa anaongelesha na kupiga jiwe.
And in the book of Exodus 17 and Exodus 20.
Na katika kitabu cha Kutoka 17, Kutoka 20.
We saw when he obeyed and we saw when he disobeyed.
Na tukaona wakati alipotii na wakati alipoasi.
I want to continue the same pace of obedience.
Nataka nikaweze kuendelea na lile somo kwa kutii.
And today we are going to see a man called Saul.
Na leo tutaenda kumwona mtu ambaye anaitwa Sauli.
Open with me the book of 1 Samuel.
Afungua nami katika Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza.
1 Samuel, we are going to see from verse 13.
Samueli wa kwanza katika kifungu cha 13.
13. 1 Samuel, we are going to read from verse 13.
Samueli wa kwanza tutasoma kuanzia kifungu cha 13.
Let me go from verse 4 because of time.
Na kwa sababu ya wakati mtaniruhusu nianzie mstari wa 4.
The Bible says, So Saul, also all the Israelites had the news.
Biblia inasema hivi.
Saul has attacked the Philistine outpost, and now Israel has become obnoxious to the Philistines. And the people were summoned to join Saul at Gilgal. Verse 5. Philistines assembled to fight Israel with 3,000 chariots, 6,000 charioteers, and soldiers as numerous as the sand of the seashore. They went up and camped at Michmash, east of Beth Aven. Now, verse 6, when the Israelites saw their situation was critical and their army was hard-pressed, they hid in caves, thickets, among the rocks, and in the pits and cisterns. Verse 8, he waited 7 days, a time set by Samuel, but Samuel did not come to Gilgal, and Saul's men began to scatter. Verse 9, he said, bring me the burnt offering and the fellowship offering. And Saul offered up the burnt offering. Just as he finished making the offering, Samuel arrived. And Saul went out and greeted him. Verse 11, what have you done? Asked Samuel. Saul replied, when I saw that the men were scattering, and that you did not come at the set time, and that the Philistines were assembling at Michmash, I thought now the Philistines will come down against me at Gilgal, and have not sought of the Lord's favor. So I felt compelled to offer the burnt offering. Verse 13, you have done a foolish thing, Samuel said.
You have not kept the command the Lord gave you. I want you to underline verse 13. If you had, you would have established your kingdom over Israel for all time. But now your kingdom will not endure. The Lord has sought out a man after his own heart and appointed him a ruler of his disciples, because you have not kept Lord's command. I want us to see today the story of Saul and obedience.
Nataka tukaweze kuona hadithi ya Sauli na kutii.
And I would like us also to read 1 Samuel 15.
Na pia ningependa tukaweze kusoma Samueli wa kwanza kifungu cha 15.
And the Bible says, verse 15,
Biblia inasema kifungu cha 15.
Samuel said to Saul, I am the Lord, I am the one the Lord sent to anoint you over these people of Israel. So listen now to the message of the Lord. This is what the Lord Almighty says. I will punish the Amalekites for what they did to Israel when they waylaid them as they came up to Egypt. Now go, attack the Amalekites and totally destroy all that belongs to them. Do not spare them, not in put death to men and women and children, infants, cattle and sheep, camels and donkeys. So Saul summoned men and mustered them to Telaim, 200,000 foot soldiers and 10,000 from Judah. Now I want to jump because of time. The Bible says in verse 7, Saul attacked the Amalekites all the way to Havilah, Shur, near eastern border of Egypt. He took Agag king, the Amalekite, alive, and all people he totally destroyed with the sword. But Saul and the army spared Agag and the best of the sheep and cattle, the fat calves and lambs, everything that was good. These were they were unwilling to destroy completely. But everything that was despised and weak, they totally destroyed. Verse 10. Then the word of the Lord came to Samuel. I regret I have made Saul king, because he has turned away from me and has not carried out my instruction. Samuel was angry and cried out to the Lord all that night. Today,
Siku ya leo
I want us to see the story of Saul and obedience.
nataka tukajifunze kutoka kwa hadithi ya Sauli na kutii.
And I say that obedience is one way of God's response to your calling.
Na nikasema kutii ni njia mojawapo ya kuitika wito wa Mungu.
If you read down there, you'll see Saul trying to give explanation why he did not kill everything.
Na ukisoma hapo ambapo tumefika, uteremke chini, utaona Sauli akipeana visababu ni kwa nini hakuweza kuangamiza kila kitu.
Oh God, I wanted to give sacrifice.
Namwambia, ewe Bwana, nilitaka nikakutolea dhabihu.
And Samuel told Saul that obedience is better than sacrifice.
Ndiyo maana Samueli anamwambia kutii ni bora kuliko dhabihu.
And I said, if there is something that has made people to be stagnated,
Na nikasema kama kuna jambo linaleta mkwamo kwa watu,
if there is something that has made God to be away from people,
kama kuna jambo limemfanya Mungu kuondokea watu,
it's when God says something and we disobey.
ni wakati Mungu anaposema kitu na tunakosa kutii.
We are going to see two things that Saul thought they were good,
Tutaenda kuona mambo mawili ambayo Sauli alifikiria ni mazuri
and they are going to work for him the moment he does them.
na kwamba yataweza kufanyika ama yatamletea wema kwake akiyafanya,
But instead, it brought rebuke.
lakini badala yake ikamletea kukemewa.
So Saul disconnected himself with God.
Kwa hivyo tutaona Sauli jinsi alijitoa kwa Mungu.
In 1 Samuel 13,
Katika Samueli wa kwanza 13,
he felt fear.
alihisi hofu,
And because he saw the army of the enemies were greater than him.
na kwa sababu aliona jeshi la wale maadui lilikuwa kubwa, na Biblia inasema
And the Bible says, he was told by Samuel, do not Go to battle.
alikuwa ameambiwa na Samueli, Alikuwa ameambiwa usiende vitani
You have to wait for 7 days.
kabla ungoje siku 7,
And the moment you stand there for 7 days, I will come.
na wakati siku 7 zimemalizika nitakuja.
I will come and offer a sacrifice on your behalf.
Nitakuja nami nitafanya dhabihu kwa niaba yenu,
And I will give you the voice of God.
nami nitawapa mwelekeo, sauti ya Mungu.
We see God giving order before you go to fight a battle.
Tunaona Mungu akipeana maelezo kabla uende vitani.
It happened again in the upper room
Ilifanyika tena katika chumba cha juu katika siku ya Pentekoste, mahali alipowaambia wanafunzi wake, akawaambia msitoke Yerusalemu
in the days of Pentecost, where he told his disciples, do not leave Jerusalem until the Holy Spirit comes upon you.
mpaka Roho wa Bwana atakapokuja juu yenu.
Let me tell you, God has given us mandate.
Wacheni niwaambie, Mungu ametupa mamlaka,
And God doesn't work in a kienyeji way.
na Mungu hafanyi mambo kiholela.
He is a God of order.
Ni Mungu wa mchakato.
And for you to get breakthrough,
Nawe ili upate upenyo
you have to obey.
lazima utii.
The moment you obey God's voice,
Na wakati unapotii sauti ya Mungu, kazi yako inakuwa rahisi.
your work will be easier. How I pray that God may help us to hear Him when He speaks,
Ni ombi langu kwamba Mungu atatusaidia tuweze kumsikia wakati anapoongea,
and number two, to obey when He tells us to do something.
na jambo la pili tuweze kutii kile anachotuambia.
We are not supposed to see mountains.
Hatustahili kuona milima.
The moment He says it, God is gonna do it.
Mara anaposema Mungu atatenda.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
We bought this land at 8.4 million.
Tukanunua sehemu hii mahali ambapo tumejenga kanisa katika milioni 800,400.
We were not many.
Yes. Hatukuwa wengi, tulikuwa tu wachache,
We were just few. But God told us the way to do it.
lakini Mungu akatuelekeza jinsi ya kufanya,
And God told us to buy another land in Kinani.
na Mungu pia akatuelekeza tununue shamba lingine Kinani,
And we bought that land at 3 million.
na tukanunua ile ploti kwa milioni 3.
Kinani Church has got no debt.
Kanisa letu la Kinani halina deni,
We have the title deed of that land.
tuna title ama cheti miliki ya ile shamba.
When people hear about that amount and they see us, they get surprised.
Wakati watu wanasikia ile kiwango cha fedha wanashangaa.
What we are doing, we are still on God's line.
Kile ambacho tunafanya, tuko katika mchakato wa Mungu, tuko katika mipango miema ya Mungu.
We are in good plans of God. Remember, we are the headquarters.
Na kumbuka sisi ndio makao makuu,
And for God to shape us to become a great church,
na Mungu aweze kutuandaa ili tukawe kanisa kuu.
He has to take us in a certain wilderness.
Lazima Mungu atachukua katika nyika fulani.
He has to see that we obey to the letter
Lazima Mungu aone kwamba tumetii kikamilifu ili naye aweze kutubariki.
so that He may bless us. He'll tell us to give.
Atatuambia toeni, tutatoa magari yetu, tutatoa hata manyumba yetu, tutapeana na hata ploti zetu,
We'll give our cars. We'll give even our houses. We'll give even our lands. Because God is shaping us for Himself.
kwa sababu Mungu ametuweka sawa kwa niaba yake.
And that's when people shall say,
Na ndio maana watu watasema
these people have got no other branches.
hawa watu hawana matawi mengine,
They have got no other fathers up there.
hawana mababa wengine huko juu, lakini kwa wao wenyewe wameweza kufika umbali huu.
But on their own, they have reached this far. These people are visionary.
Hawa watu ni watu wa maoni.
It's because we walk with obedience.
Ni kwa sababu tunatembea katika kutii,
Not all that we started with them will finish with them.
na si wote ambao tulianzia nao tutamalizia nao,
But the fact remains, the work of God shall continue.
lakini yote 9 na 10 ni kwamba kazi ya Bwana itatendeka.
I want to say this.
Nataka niseme hivi,
God works in order.
Mungu anafanya kazi kwa mchakato.
If He tells you to wait,
Kama anakwambia ngoja, ni vyema uweze kungoja.
it is good to wait. You see, many people have come even to this ministry.
Unajua hata watu wengi wamekuja katika huduma hii,
And when they are given an opportunity like Pastor Sam to preach, Pastor Lucy to preach, they have been preaching to us, the time they are given an opportunity,
Na wakati wengine wanapewa nafasi kama Pastor Mchungaji Sam, Mchungaji Lucy, wakati wanapata nafasi hata kuweza kutuhubiria mahali hapa,
instead of waiting upon the Lord to open their doors,
kabla aweze kumngojea Bwana awafungulie milango yao,
they see themselves as if they have become now mature to walk on their own.
wao wanaona ni kama kwamba wamekomaa, wanaweza kutembea wenyewe,
And they go to open branches.
na wanatoka wanaenda kufungua makanisa.
Let me tell you what follows is that these people pass through difficulties they were not supposed to pass.
Tena niwaambia watu wanapitia nyika, ugumu ambao hawakustahili kupitia,
Something that was worth for them to grow quickly takes years.
jambo ambalo kwao ilikuwa waweze kuenea kwa haraka, inawachukua wakati mwingi.
And why does this happen?
Na kwa nini hili litendeke?
Because they are supposed to wait.
Ni kwa sababu walipaswa kungojea.
Some have rushed and even closed down their ministries.
Wengine wameharakisha, lakini wakafunga huduma zao.
They tried, it did not work.
Walijaribu lakini haikufanya kazi,
Not because they are not anointed,
si kwa sababu hawajatiwa mafuta,
but these people were made to go in a certain chain.
lakini hawa watu kusudi la Mungu ilikuwa ni wapitisha katika njia fulani,
For this watch to be holding on my hand,
ili saa hili iweze kushikilia mkono wangu.
there is a chain that goes round.
Kuna mnyororo ambao unazunguka,
The moment it holds one another, the watch is able to hold itself on my hand.
na ule mnyororo ukizunguka ushike ule upande mwingine, ile saa itabaki katika mkono.
But the moment one of the chain comes out,
Lakini mara sehemu moja itatoka kwa hii saa, ile saa haiwezi kukaa pale.
that watch cannot hold. There are people that God has put in the chain of blessing.
Kuna watu ambao Mungu ameweka katika mchakato wa baraka.
And how shall you know that you're in that chain of blessing?
Nawe utajuaje huko katika mchakato wa njia ya baraka?
Just see yourself when you're attached to somebody, to a company, or to a church.
Wewe ujione kama umeunganika na mtu ama umeunganika na mahali.
When you touch yourself, or maybe when you join yourself with that ministry,
Wakati ulipojiunganisha na huyo mtu ama na hiyo huduma, wewe ukajiunganisha na hiyo kazi,
when you join yourself with that work, when you join yourself with that family,
ukajiunganisha na hiyo jamii, nini kinachotendeka baada ya hapo?
what happened from there? You can give a story.
Unaweza kupeana hadithi.
Hallelujah.
Haleluya!
When God called me,
Wakati Mungu aliponiita, nilikuwa katika mtaa wa mabanda
I was in slum. I saw it difficult to start a ministry.
na nikaona ikiwa ni ngumu sana kuanzisha huduma,
But God told me, I want you to detach yourself with these people now. I want you to start a ministry.
lakini Mungu akaniagiza akaniambia, nataka utoke kwa hawa watu uanzishe huduma yako.
I went to my bishop of that church.
Nikaenda kwa askofu wangu katika kanisa lile,
I told him, God is speaking this way. Is it God or is it my mind?
nikamwambia Mungu anaongea katika hii njia, ananihimiza katika, ni ukweli ama ni njia ya kiungu ama nasikia mambo yangu.
He knew that God is able to make me wait.
Na alijua kwamba Mungu anaweza kunifanya nikangojea.
And so he told me, next year, let it be your year of prayers and fasting.
Na kwa hivyo akaniambia, mwaka ujao huwe ni mwaka ambao utajipeana katika maombi ya kufunga
And serve God where you are serving.
na utumikie Mungu mahali unapotumika mwaka mzima, ukiomba na kufunga.
One full year, praying and fasting. If a day like this appears and you feel the same,
Kama siku kama hii baada ya mwaka itafika na usikie hivyo, kuja kwangu nami nitakubariki, na mimi askofu wako nitakuombea.
come to me, I'll bless you. And I, your bishop, will pray. And so I like to obey. I obeyed.
Na kwa hivyo mimi napenda kutii, nikatii,
I preached more than ever before.
na nikahubiri katika sehemu yangu vile nilikuwa nahubiri,
I preached keshas and I preached in open ears.
katika mikesha na katika mikutano ya nje nikahubiri, nikaweza kutumikia jamii yangu vizuri.
I served my community well. And let me tell you, that year even the church grew.
Na wacha niwaambie, katika ule mwaka kanisa likaongezeka na kanisa likawa kubwa.
And the church became bigger. And by the time reached, I went back to my bishop.
Na wakati ama kipindi cha mwaka kuisha, nikarudi tena kwa askofu,
Because God spoke again and said that he doesn't change.
kwa sababu Mungu alizungumza tena akasema mimi sibadiliki.
And so I went to him and I told Bishop, now the same voice have come again.
Na kwa hivyo nikaenda kwa askofu nikamwambia ile sauti imerudi tena.
He told me, I don't want to compete with God. I don't want to be punished by God. Come here. And he anointed me.
Akaniambia mimi sitaki nipingane na Mungu, sitaki nikose kutii Mungu, kuja hapa nikubariki.
And let me tell you, when I obeyed the voice of God,
Na acheni niwaambie, wakati nilipotii sauti ya Mungu,
I had no house. God gave me my own house.
sikuwa na nyumba, Mungu akanibariki na nyumba yangu.
I had no Car, God gave me my own car.
Sikuwa na gari, Mungu akanibariki na moja.
I had no name, God gave me a name.
Sikuwa na jina, Mungu akanipa jina.
I had never gone with an aeroplane, God made sure that I gone with an aeroplane.
Sikuwa nimesafiria kwa ndege, Mungu akahakikisha nimesafiri kwa ndege.
Those things I did not see when I was there.
Yale mambo ambayo sikushuhudia wakati nilipokuwa pale,
After obedience, something new started happening.
baada ya kutii jambo jipya likaanza kutendeka.
God gave me vibrant people.
Mungu akanipa watu wa kujituma.
God gave me blessed people.
Mungu akanipa watu wamebarikiwa.
God gave me new friends.
Mungu akanipa marafiki wapya.
Let me tell you, God is God of order.
Wacheni niwaambie, Mungu ni Mungu wa mchakato.
You shall know you're in the chain of blessing.
Wewe utajua uko katika njia ya baraka,
That even the time when things seems to be difficult,
hata wakati mambo yanaonekana magumu,
the grace of God is carrying you.
kwamba neema ya Bwana imekubeba wakati huo.
That's how God works.
Na hivi ndivyo Bwana anafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you, there are times that God will tell you to wait.
Wacheni niwaambie, kuna wakati ambao Mungu atakwambia ngojea, usikimbie.
Don't rush. You're working at a certain place
Unafanya kazi mahali fulani,
and you see your neighbor left a certain work and he's doing well.
pengine ukaona jirani yako aliacha hiyo kazi akaenda kwingine na anaendelea vizuri.
That was his time.
Huo ulikuwa ni wakati wake, sio wakati wako.
It is not your time. It is good to listen.
Ni vyema kusikia ama kusikiliza.
Let me tell you, don't do what other person are doing
Wacheni niwaambie, usifanye sawia na wale wengine,
just because they are succeeding.
kwa sababu wanaonekana wanafanikiwa.
Just ask God, what do you have for me?
Wewe umuulize Mungu, wewe una nini kwangu?
God told me to open a butchery for goats and sheep.
Mungu akaniambia nifungue chumba cha kuuzia nyama, niuze nyama ya mbuzi na kondoo.
In the town that I was staying by that time, they had no sheep, there was no goats butchery.
Na kwa hivyo katika ule mtaa ama mji nilikuwa ninaishi, hakukuwa na buchari ya kuuzia kondoo ama mbuzi.
But let me tell you,
Lakini wacheni niwaambie,
when I went to ask for counsel
wakati nilipoenda nikaanza kuuliza ushauri
for those people with experience of goat selling and the cow selling,
kwa wale ambao pengine wameuza nyama, wengine wameuza nyama ya mbuzi, wengine wameuza nyama ya ng'ombe.
I forgot that God had told me specifically what I'm supposed to do.
Nikasahau kwamba ni Mungu aliniagiza nifanye hiki.
And let me tell you, when I was building that structure for goats butchery,
Na wakati nilipokuwa ninajenga hicho chumba ambapo ningeuzia mbuzi,
just like the way God Gideon had a dream being interpreted, God made sure I hear somebody speaking in my ears concerning the structure.
jinsi kama Gideoni alivyofanya na akatamani mtu aweze kusikia ili aweze kuamini kutafsiri ndoto, nami nikatamani katika lile jambo nisikie sauti ya mtu.
Kutafsiri ndoto. And somebody came and he was passing by, and I was doing the painting of the structure.
Na kwa hivyo mtu akaja, akawa tu anapita, na nikawa ninatengeneza, nimefikia kiwango cha kupaka rangi.
I have done it to become beautiful in the land.
Nilikuwa nimefanya ambacho ni ya kupendeza katika mtaa ule.
Because again, when it comes to building or to doing things, I think God has given me that talent of making it beautiful.
Na maana Mungu amenisaidia wakati nafanya kitu, kujenga vitu, huwa nafanya ambacho kitakupendeza.
Two people passed, and they were coming out from work,
Watu wawili wakapita, na walikuwa wametoka kazini,
and they passed near my structure,
na wakapitia katika kile chumba, na nikawasikia wakisema,
and I heard them saying, God has remembered us
Mungu ametukumbuka.
to see that now we'll be having goat's meat here.
Nasema sasa tutakula mbuzi.
Na nimetamani tukule mbuzi maeneo haya, aki Mungu ametuonekania.
Akasema hivyo,
And it came direct to my ears.
na nikaweza kusikia,
I said, surely God has spoken.
na nikasema kwa hakika Mungu umeongea.
But let me tell you, when I went to look for counsel,
Lakini wacheni niwaambie, lakini nikatoka hapo kwenda kutafuta ushauri.
I was told by the first counselor,
Nikaambiwa na mshauri wa kwanza,
don't do goat work, do cow meat, because goats usually shrink
kaambiwa wewe mbuzi utaweka pale, itaweza kutoa maji, kilo ipotee.
and you are going to go at a loss.
Uza nyama ya ng'ombe, maana ukiuza ya mbuzi ni hasara tupu.
Let me tell you, I went to the second one.
Acheni niwaambie, nikaenda kwa mshauri wa pili na nikaenda watatu.
I went to the third one. And remember, I'm still praying.
Na kumbuka, ninazidi tu kumwaminia Mungu katika maombi.
I'm just telling God, please help me.
Ninaambia Bwana unisaidie.
But I did something.
Lakini nikafanya jambo, nikaasi, sikutii.
I disobeyed. So I went by cow's meat.
Kwa hiyo nikaenda kwa kuuza nyama ya ng'ombe.
Let me tell you, I ate that meat alone.
Acheni niwaambie, hiyo nyama haikuenda, tuliikula.
Yaani tulikula nyama ikatoka na mapua.
Haikuuzwa
Watu wanapita, tunajaribu kuikata na mama koi, hata tujui kukata ng'ombe. Simple because I did not obey.
kwa sababu sikutii.
Then I went back to God.
Na kisha nikarejea tena kwa Mungu.
God, why are you letting me down and I'm a servant?
Kawa ninauliza Mungu, mbona unaniachilia hivyo na unajua mimi ni mtumishi wako?
God told me, did I tell you to put a cow's meat?
Mungu akawa ananiuliza, je, nilikwambia uweke nyama ya ng'ombe?
I'll show how obedience works.
Nitakuonyesha unapotii vile inafanyika.
Then there came a somebody.
Kisha kukakuja mtu.
I was on this side, he went the other side of the road.
Nilikuwa upande huu, akaenda upande huu mwingine wa barabara.
Let me tell you what happened.
Na wacha niwaeleze kilichotendeka.
The moment that person opened a butchery,
Mara au yule mtu akafungua chumba cha kuuzia nyama, akaleta nyama ya mbuzi.
he brought goat's meat. Wacha nikuambie watu kuja kwa nyama yake, butchery yake.
Ukapiga laini hapo.
Wacha nikuambie, wacha wachome nyama hapo nje. When I saw it, God told me, I had given you.
Wakati nilipoona, Mungu akaniambia, nilikuwa nimekupa, lakini kwa sababu ya kutotii nimechukua kutoka kwako, nimempa.
Now because you don't obey, I've taken from you, I've given him. What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
It is good to obey.
Ni vizuri kutii, ni vyema kungojea.
It is good to wait. You wait upon the Lord.
Unamngojea Bwana.
Some of you, you pass a situation and you find yourself compromising.
Wengi wenu mnapitia hali na unajipata ukijichanganya,
You become a thief.
unakuwa mwizi.
Remember, thieves were born by women. Wezi walizaliwa na mwanamke. They were born by women.
Kumbuka ni watoto tu wa mwanamke,
They were not born thieves.
hawakuzaliwa wakiwa wezi,
But somebody passed a situation.
lakini mtu akapitia hali
Najua niliuliza mwizi mmoja, ulifanyika mwizi aje? Akaniambia, pastor, hata kwetu wazazi wangu wameokoka, tumeelewa vizuri, lakini nikaenda tu na kikundi, alafu nilikuwa na jamaa ameingia, akaenda akaiba, anakuja amevaa vizuri, kiatu amevaa sijui nini, alafu nikaona anasema kesho anaenda ingine, akagraduate akachukua bunduki. Yaani nakuta nyumba yake imejaa TV. Nikasikia tu hata mimi naweza fanya hiyo kitu. Alafu nikajikuta nimeanza kushikana na yeye, akaniambia vile nitaweza kuwa mdosi haraka. Nikaenda tukaiba pamoja siku moja. Siku hiyo wacha nikwambie, tukapiga jackpot. Anasema napiga jackpot. Yaani jackpot na kuna mtu analia.
kaangukia.
Yaani kuna mtu analia lakini kwake ni jackpot. Nakwambia nikajikuta nikasema kama kuna ganje, ni ganje ama ni genja?
Gani
Ni ganje. Kama kuna ganje, ganje ni hii. Wacha nikwambie pasta, nikaganje, nikaumiza watu, nikafanya. Sikutaka aendelee hapo zaidi because nasikia hata mimi kumgonga vile amegonga wengine. Nikamuuliza, okay, nani kufundisha? Wacha nikwambie pasi, tulikuwa watu 6, imagine nimebaki peke yangu. Now alifanyika mwizi kwa sababu ya kutaka vitu vya bwerere na vya haraka. They became this because they could not wait.
alifanyika wezi ni maana hangengojea.
Then I went and I have given you this story.
Kisha nikaenda na nimewapa hii hadithi.
I found a lady crying somewhere.
Nikapata mama analia mahali.
Sema tu mwanadada. She was a prostitute.
Mwanadada. Yule mwanadada alikuwa ni kahaba.
That night she had no man.
Huo usiku hakupata mteja.
And so he went somewhere. I remember I was in night shift. So in Nairobi, there are those houses that are built underground and they are underground offices.
Katika kule Nairobi unapata kuna manyumba makubwa yamejengwa, unapata upande wa chini kuna maofisi, upande wa juu sasa ndio kuna mahali kazi inafanyika.
And so the underground office was locked.
Na kwa hivyo maofisi upande wa chini yalikuwa yamefungwa.
And so this lady was crying on the third or second floor down.
Na kwa hivyo katika sehemu ya pili chini, yule mama ama mwanadada alikuwa ameketi pale analia.
And I want you to hear the voice. The voice was coming out with a voice of echo, because she's crying and asking God questions.
Kwa hivyo ile sauti ya kilio chake ikawa inakuja kwa kujirudia, ni maana alikuwa analia, unaweza kusikia akiuliza Mungu maswali.
Now what surprised me is the way she was praying.
Kile kilichonishangaza ni jinsi alifanya maombi yake.
Now she was telling God, why do you hate me this much?
Akawa anamuuliza Mungu, mbona unanichukia jinsi hii?
That other ladies are getting customers, but for 3 days I've gotten nobody.
Kwamba wanadada wengine wanapata wateja, lakini kwa siku tatu sijapata mtu.
And she prayed and she cried.
Akaomba na akalia.
And when I heard her, I wanted to know, how did she know how to pray?
Na wakati nilipomsikia nikataka kujua alijua jinsi ya kuomba aje.
I told you the story, how to cut it shorter, to cut the long story shorter, how I tried to put something new in her life.
Na kufupisha ile hadithi, nakumbuka niliweza kuhadithia, nikajaribu kutaka kubadilisha na kuweka kitu kipya katika maisha yake.
How did she become a prostitute?
Alifanyika kuwa kahaba jinsi gani?
It is because she wanted something.
Ni kwa sababu alitamani kitu,
And because she could not wait, she found herself with one man.
na kwa sababu hangalingojea, alijipata
With one man.
akiwa na mtu mmoja,
And maybe he was helped by that one man.
na pengine akasaidika na yule mtu mmoja.
And she saw it can work, so she went to the second person.
Kwa hivyo akaona inapendeza, akaendea mwanaume wa pili,
She gave herself to that person.
akajipeana kwa yule mwanaume, na akaona kumbe inafanyika, akaenda kwa mwanaume wa tatu.
And she saw it can work. And she went to the third person. I hear them saying that there's one for hair, another one for clothes, another one for rent, another one for shoes, another one for perfume, another one. They brag that way.
Huwa nasikia wakisema, unajua, anasema huyu ni wa kunitengenezea nywele, huyu ni wa kunilipia nyumba, huyu ni wa kuninunulia mavazi, huyu ni wa kufanya hii, huyu ni wa kulipa school fees. Wanasema hivi.
And let me tell you, I went to a lady closer to the street where I used to buy meat.
Na wacheni niwaambie, kahe mahali nilipokuwa nanunua nyama, nikaenda karibu na mama katika njia,
And on that street, it was a little bit late with my wife, and now I found these ladies lining up.
na ilikuwa tu tumechelewa kwa watu wa usiku. Nilikuwa na mke wangu na hawa wanadada walikuwa wamepiga tu laini,
And I knew that the only shop that closes night and very late in the night.
na nikajua ile duka tu ndio pekee inafunga kwa ule wakati usiku sana.
And so I found the couples on their shop.
Na kwa hivyo nikapata wale wenye ile duka katika duka lao.
And the lady asked me, Pastor, do you pray for these girls?
Na yule mama akaniuliza, mchungaji, unaombea hawa wasichana?
And the conversation went on and on.
Na mazungumzo yakaendelea na kuendelea.
And then she gave me a book.
Na kisha akanipea kitabu.
And she told me, this book stays here.
Na akaniambia hiki kitabu kinakaa hapa,
Ni kitabu cha kuchangisha pesa kwa maana wanakufa kila mwezi. Every month they die.
kila mwezi lazima kufe moja.
And she told me, all those ladies that were here last year,
Na akaniambia wale wote kina dada walikuwa hapa mwaka uliopita, wote hawako hapa mwaka huu.
they are not here this year. Satan is a liar and is a bad demon.
Shetani ni mbaya na ni pepo mbaya.
Because she steals our girls. The moment they come to this street, they cannot stay more than 2 years. They die, and some other girls are recruited for the same.
Anasema anaiba wale wasichana wanakuja hapa na wakija katika huu mtaa hawawezi wakamaliza miaka miwili, wanakufa, na wengine ambao waliingizwa wanakuja.
And so the street will never lack girls.
Na kwa hivyo unapata ule mtaa hautakosa wasichana,
But they are not the same girls. They are new girls every year.
lakini unapata sio wale wale wa zamani, ni wengine wapya ambao wamekuja.
And so they have a book where they usually donate because of burying the one of their own.
Na kwa hivyo huwa na kitabu ambacho watachanga, mmoja wao akikufa wanamchangia, na kile kitabu kinawekwa pale katika Kwa nini lile jambo litendeke?
Why does that happen? It is because they don't wait upon the Lord to shape their life.
Ni kwa sababu wao hawamngojei Bwana atengeneze maisha yao.
They were not born prostitutes,
Hawakuumbwa wakiwa kahaba,
but they were born to become normal ladies like You.
Lakini waliumba wawe kina mama ama wasichana kawaida kama wewe,
But because they do not wait,
lakini kwa sababu hawakungojea
and liking quick things, they find themselves sacrificing their life instead of letting God sacrifice for them.
na wakapenda mambo ya haraka haraka, wakajipata wakitoa.
Wanajitolea dhabihu badala waachilie Mungu awatolee dhabihu. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And so obedience comes with waiting,
Na kwa hivyo kutii kunahitajika pia kungojea,
and obedience comes by doing what God tells you that time.
na kutii kunahusisha kufanya kile ambacho Mungu atakuamrisha ufanye wakati ule.
God may tell you to stop.
Mungu anaweza kukuambia simamisha, simama.
Stop. God may tell you to walk.
Mungu anaweza kukuambia tembea sasa, tembea.
Walk. God may tell you to run.
Mungu anaweza kukuambia kimbia, kimbia.
Run. Siku moja nikiwa kazini, nikatoka usiku sana na nikapitia ka street akananga watu wengi, na nimetoka kazini na nimebeba kamkate na maziwa, naelekea nyumbani, na kuna ka street kako na giza. Mungu akaniambia, hapo umepitia, kimbia, usiende polepole, run. Nilisikia tu jina imeniambia run, nikasikia kwa masikio run. Wakati nilisikia run, nilikimbia hata karibu nipige mayowe, na sioni kwa nini nakimbia, lakini Mungu ameniambia run. Nikakimbia kwa hiyo street, street imejaa giza, nikakimbia nikachomoka. Wakati nimechomoka, nikaenda karibu na geti yangu, nikakuta kwa bahati nzuri haijafungwa, nikafungua na nikafunga, nikasema ye, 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 ako na bahati. That is the voice that I heard.
Hiyo ndiyo sauti niliyosikia.
Ako na bahati.
Is lucky.
Why was I lucky?
Kwa nini nikawa mwenye bahati?
Because I was told run.
Kwa sababu niliambiwa kimbia.
You may enter somewhere, God will tell you, don't do it, come out.
Mungu, unaweza kuingia mahali na Mungu akwambie toka hapo,
But some of you,
lakini wengi wenu
you don't obey the discernment in your spirit.
huwa huwezi ukatii kupambanua katika roho yako.
You stand there, then calamity comes falling.
Unasimama pale na kisha hatari inakuja.
When God tells you run, run.
Wakati Mungu anakuambia kimbia, wewe chomoka mbio.
When God tells you come out, come out.
Wakati Mungu amekwambia toka, unaondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
God has a way of speaking and communicating.
Mungu ako na njia ya kuongea na kuzungumza.
Don't do this for yourself.
Na kwa hivyo usijifanyie mambo mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Before you became a driver, Jairus, wewe ni driver wa ambulance ambaye inaendanga marathon. Kabla ukuwe dereva, ulienda training. But do you know, siku moja mimi nikifanya mechanic, nilisema napeleka gari hata kabla sijafanya training. Nikachukua gari ya customer. Na kuambia nikakanyaga, wakati nikimbia nikashindwa inaachiliango mafuta namna gani. Nilibomoa mapambo za petrol station ya wenyewe. Gari ikakaa hivi na nika Volkswagen. I have told that story. Why did it happen?
Unaweza kusema kwa nini ikatendeka?
I did not use the right protocol.
Sikutumia njia ambayo inafaa,
I said never again.
na nikajiambia mara tena sitafanya,
And I went to driving school.
na nikaenda katika shule ya kuendesha.
And because I knew the same thing may befall my children, after Form 4, I made sure the first course is driving, then computer, then go to your own course.
Kisha nikafanya lile jambo kwa watoto wangu, maana nikasema ninaweza kuwatendekea wakimaliza kidato cha 4 wanaenda katika shule ya kuendesha, wapeleka tia katika computer course, hapo pengine wasonge.
Now let me tell you, God is God of order.
Acheni niwaambie, Mungu ni Mungu wa mchakato.
Do you know why you are not millionaire today?
Unajua ni kwa nini wewe sio milionea leo?
Even if you are saved and you speak in tongues.
Hata kama umeokoka unaongea katika lugha.
Because if you get a million,
Ni maana ukipata milioni
you'll become crazy.
wewe akili itaruka.
You'll never come to church.
Hautakuja kanisani,
You'll be pride. Pride will be full of you.
utapata kuna majivuno
And you find yourself hating people for nothing.
na utajipata ukichukia watu pasipo na sababu.
You'll have a tongue of abusing.
Utakuwa na ulimi wa kutukana na kutusi,
You'll have a haughty eyes.
Utakuwa na macho ambayo ni ya hasira, ya dharau.
Ya dharau. Hallelujah.
Haleluya.
That's why God will let you first be there.
Na ndio maana Mungu atakuruhusu kwanza utulie katika hiyo hali yako.
Let me tell you, God to give you a million is not a big deal.
Wacheni niwaambie, Mungu kwake kukupa milioni sio kazi ngumu,
But you have to reach a certain class with God.
lakini lazima ufike kiwango fulani na Mungu.
Mimi nilipatiwa milioni ya kwanza, nikaishika imefungwa na kamba vizuri. Nilipoishika nikasema, "Gai, ile ni milioni. Mtu wa slum ameshika milioni na sio ya wenyewe, ni yake." The first million in my hand.
Milioni ya kwanza mikononi mwangu,
And I said, if God have made it come to me.
na nikasema kama Bwana ameruhusu ije kwangu.
Sasa nikasema acha nijiweke kwa ratili, mtu akiwa na milioni anakaaga namna gani? Na nikatoka na milioni yangu, nikaingia kwa kagari kangu, wakati huo kalikuwa ka Peugeot 205, nimeshika milioni, lakini nikijisikia kwa roho ndani, I'm the same. Sisikii mabadiliko.
Niliko.
Alafu nikasema nasikianga wakipata milioni wanasikianga waache Mungu. Nikasema hata hii milioni imefanya nipende Mungu zaidi times 2. Alafu nikawei kwa hii milioni naweza fanyia nini Mungu? Ama ndakuwa na uchoyo wa kutoa. Nikasikia hata sitatoa fungu la 10, nitatoa fungu la 20 la hiyo milioni. Yaani nikajiwei, nikaona pesa hizi fanya nipotee. Halo?
Hello.
Kwa hivyo toa milioni yako, pasa hata badilika. Mama Winnie, sitabadilika, nitakupenda tu vile vile. Kwa hivyo hiyo milioni nipatie tu. Ndigũcenjia. Ndahubiria tu na upendo. Sitabadilika. Najua nasikia kuna wachungaji wakitajirika wanabadilika. Mimi sitabadilika. I promise you. Washirika, sitabadilika. Aki nawaambia hata nitakaponunua helikopta ndakuwa nabeba Sunday school nayo. Simnipigie makofi. Sitabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kuna wachungaji wakitajirika hata hawezi hata kumkuta kwa ofisi, hata mimi haki sitabadilika. Help me God.
Mungu nisaidie.
Sitabadilika. Kwa hivyo kama mnanifugaga nisitajirike nisibadilike, haki nifungueni. Mniambie niende kwa ndege na niende ng'ambo. Hata nikiona mzungu sitabadilika. Mama Koi, nifungue. Tabaki kuwa wangu milele. Hello?
Hello.
I weighed myself with a million.
Kwa hivyo nikajipamanisha kwa ile milioni,
But some of you cannot be given.
lakini wengi wenu hamwezi kupewa.
Because the moment you get it,
Ni maana mara utakapoipata, huo ndio mwisho wa kukanyaga kanisani.
that is the end of the church. Utaenda ujue nyama ya nguruwe ina testi namna gani, ya chura iko namna gani, utatesti ya crocodile inakaa namna gani, unataka kujua Watamu ni wapi, unataka kujua Zanzibar hii pasta alienda inakaanga aje. Yaani tutakukosa mpaka tukumisi. Naye Mungu anasema ndakupatia ya kutosha tu tumbo, kulipa rent, watoto wasome, ndio Sunday uonekane. Ndio Sunday
Kuonekana.
uonekane. Na ikienda kuwa mingi kidogo, siku hiyo naumwa na kichwa. Unajua hata kwa nyumba utatoka. Alafu nakumbuka pastor anaombeanga watu wanapona, naletwa hapa. Mtoke kwa hiyo roho, mbarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's how God works.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi, atakuangiza ungoje.
He will tell you to wait. The Bible says that the enemies of Saul.
Biblia inasema maadui wa Sauli,
Kai, saa zimeisha. Siadira. Na sijaanza mahubiri.
Pastor Lucy ndiye alikula wasaa.
Nani amekula masaa leo? Ati Pastor Lucy. Hallelujah.
Amen.
Please let me not rush with this message.
Mimi sitataka kukimbia katika ujumbe huu.
Allow me to continue from Saul's stories next Sunday.
Kwa hivyo mtaniruhusu niweze kuendelea na hadithi ya Sauli Jumapili inakuja.
Just remember, I'm speaking about obedient and waiting.
Hii pale nitakuwa naongea kuhusu kungojea na kutii.
We have seen two parts of Saul.
Tumeona sehemu mbili ya Sauli.
Number one was to wait.
Jambo la kwanza alikuwa ni angojee.
I will go deeper in waiting next Sunday.
Nitaweza kuzama katika kungojea Jumapili inayokuja.
The next thing he was told to do something.
Jambo lingine aliambiwa afanye jambo lingine.
Aye, maximumly.
Akaambiwa afanye kwa ukabisa.
Amalize.
Maximum.
Afanye kabisa,
And we shall see how the kingship came to an end.
na tutaona jinsi ufalme wake ulivyoisha.
May God help us to obey.
Mungu atusaidie kutii.
Obedience will take us places.
Kutii itaweza kutuchukua mahali.
I pray even for myself, may God help me to obey.
Huwa ninajiombea nikiambia Bwana nisaidie nikaweze kumtii,
Because I know the danger that comes with disobeying.
kwa sababu ninajua hatari inayoambatana na kuasi.
I know the struggle that comes with somebody who doesn't obey.
Ninajua kung'ang'ana na maisha ama yanayofuata mtu ambaye si wa kutii,
And I know how the drawback comes
na ninajua jinsi inaweza kukurejesha nyuma,
for people who don't obey.
kurejea nyuma kwa watu ambao si wa kutii.
Somebody was lifted there.
Mtu alikuwa ameinuliwa ako pale juu,
Or maybe he was just starting to rise.
ama pengine alikuwa ameanza tu kuinuka,
Then kind of disobedient left.
kisha kutii kukatoka kukamwacha,
And I see that person coming down.
na ninaona yule mtu akirejea tena nyuma, anafanyika tena kuwa tu mtu wa kawaida.
He becomes a normal person. Not because God not able to bless.
Si kwa sababu ati Mungu hakuweza kubariki,
It is because there was some sort of disobedience.
ni kwa sababu kuna mahali hakutii.
There is something that you can do and it looks good.
Kuna jambo ambalo unaweza kufanya na linaonekana ni nzuri,
And I'll give you examples of things that you do, but looks good, but to God, it is disobedience.
na nitakupea mifano ama mambo ambayo kwako yanaweza onekana ni mazuri, lakini machoni pa Mungu ni kuasi.
Mama, mume wako anaweza kuambia akitoka job anasikia na miss pilau. Na kuambia tafadhali. Na najua wengi watumiangi jina tafadhali. Hiyo ni yangu na ipatikanangi kwingi. Aseme mama fulani, nimeacha pesa hapo, nikikuja nipate pilau leo, nimemiss pilau. Umeacha ngapi? Nimeacha fulani fulani. Hiyo hujanunua ya saumu, hujaweka. Okay, pilau inatakanga nini ingine? Akwapi bishop? Hebu taja hizo vitu zile hizo manyanya. Kitunguu saumu niko natafuta saumu, ginger, cardamom hata sijui ni nini, cinnamon hata sijui ni nini hiyo pia, na hizo zingine. Kwa hivyo unaambia mzee wako hizo vitu zimetajwa na chief chef wetu zinahitajika. Anakuambia niongeze ngapi? Umeacha ngapi? 400. Ah, sio mingi, ongeza tu 200. Anasema hata ndiposa usikose chochote, nimeongeza 300. Alafu mama mzee ameenda job, akili yake akifanya hiyo kazi inajua leo pale nalala pilau itanuka nyumba yote. Yaani ile mkaribisho wa kufungua mlango ni pilau. Simunirudishie. Haleluya. Ni pilau itanuka. Kwa hivyo akitoka job mawazo yake ni pilau na kachumbari. Lakini akifika, mama alipoenda akasema hata pilau si nzuri kama chapati, mzee wangu atapenda chapati. Unaenda unanunua unga ya chapati, unanunua nyama ya kambuzi na unakaranga the best. Hasa mzee anasema, he, kwani ploti waliambiana ni competition? Kwangu ni pilau na kwa mwenzangu ni chapati. Akiingia si kwa jirani, ni kwako. Chapati sio mbaya, lakini unakuta mzee anakuambia hata kama umepika chapo, sikuwa nataka chapo, nilikuwa nataka pilau. Sasa wewe ulipika kwa bidii, ukifikiri italeta furaha, inaleta makelele. Kupika kwako, kuchomeka na mafuta ya chapati, ukaranga nyama vizuri, kumletea na smile, inarudi ikiwa na kufura kufurakwa. Kwa nini imetokea? Ni kwa sababu haukutii kitu kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniambia nipatie mtumishi wa Mungu. Niliona katika ndoto. Akaniambia enda, kwa sababu nilimwona mtumishi wa Mungu akiwa ameenda kwa ofisi, akaniambia wewe kuja. Na niliona church kama hii.
Vile tu iko, akaniambia nataka uninunulie meza ya kutoshea hiyo ofisi. Na hiyo meza sio pesa kidogo, hiyo meza inatoka 70,000. Imagine akaniambia hivyo 70,000. Nami nikasema nitafanya hivyo. But let me tell you, wakati ambapo alisema 70,000, nami nikaambia Mungu, wacha hiyo 70 ametaja katika ndoto, nitampatia 100. Wacha nikwambie, Mungu alinichekesha kwa hiyo. Akaniambia nilikuambia 70, sikukwambia 100. Mbona umetoa 100? Nilikwambia 70. Unaona, nimefanya vizuri zaidi, ati nifurahishe Mungu zaidi. Ati Mungu umesema nikupe nini? Mbuzi moja, nitakupa tatu. Mungu anakuambia nilisema moja. Kwa maana hizo tatu utatoa, lakini kuna kiangazi na kuna wawili watakufa next year, lakini hao wawili utabakisha ndio watakuzalia tena. Toa moja. Mungu unampatia tatu, lakini alikuambia moja. Nilienda mbele ya Mungu na kutubu, nikamwambia Mungu, usininyang'anye pesa juu ya kimbelembele yangu. Usininyang'anye pesa Baba. Ulisema 70, nimetoa 100, lakini nimesikia kuna roho ameniambia amekwazika. Nisamehe Baba, nitafanya vile utakavyoniambia. Guess what? Hiyo 30 ambayo ilikuwa nitoe, kwa sababu Mungu alijua moyo wangu ni wa kutoa. Palikuwa na mtu alikuwa anahitaji that amount 30. Na akapiga hodi, na ningetaka kumpatia. Roho yangu ilikuwa nimpatie. Lakini wakati alipiga hodi akasema nataka tu unisaidie mchungaji, 30 pekee. Na ni mtu ambaye nataka kabisa kabisa kumpatia. Lakini si nilijifanya kimbelembele nikapeana kule. Kwa hivyo Mungu alitaka nipeane 70 na pale nipeane 30. Sasa Mungu akaniambia ndiposa nikusikie na ndiposa nikubariki, ukope 30 umpatie. Ndio zilikuwa zake. Umekukopea mtu kitu ubaki ukilipa? Nilifanya hivyo. Kopa, nilipe, nibaki nikilipa, kwa sababu nilifanya nini? Nilikosa kutii. Haleluya.
Amen.
Sasa nimekupatia jambo la kuomba. Ujue kuomba kutii Mungu to the letter. Mambo mengine ni madogo, lakini Mungu atusaidie kutii.
Amen.
Nikiwahubiria hata mimi Mungu anisaidie. Halo?
Amen.
Nasema nikiwahubiria hata mimi Mungu anisaidie.
Amen.
Mbona msemi amen?
Amen.
Anisaidie. Ndiposa kama kuna nyika ya TGM iondoke. Mungu anisaidie kutii.
Kutii.
Mahali tumefika, naweza sema Mungu ni Ebeneza. Tumemuona kwa njia kubwa. Haleluya.
Amen.
Juzi nilikutwa na kijana wa borehole ambao tuliuza, akaniambia Mungu amenena na mwenyewe, amesema tutafute only 5,000. Hii akanjo inapotea, atuwekee maji yetu long running. Elfu ngapi? Na kanjo nililipa karibu 30. Kwa maana tulilipa na chia karibu 30. Lakini hapa tumepewa ngiri ngapi? Yaani unaona Mungu ako pamoja na wewe. In fact ukisikia uko na hiyo ngiri 5 unipatie baada ya ibada. Utapata maji next week. Angalia jirani yako mwambie umesikia. Unipatie hiyo ngiri 5. Utapata maji hapa next week. Yaani unakuta Mungu ukitii mambo yanakuja, yanajileta. Yanajileta kwa sababu kuna kutii. Naye Mungu anapima, je, katika kutii kwangu ama kubariki kwangu utapenda watu, utakuwa hivi. May God help us to obey.
Mungu atusaidie kutii.
And walking with God deserves obedience.
Kutembea ama safari na Mungu inahitaji kutii.
It doesn't matter the greatness.
Haijalishi ukuu,
It doesn't matter the name.
haijalishi jina.
Saul was a king,
Sauli alikuwa mfalme,
but obedience was better than sacrifice.
lakini kutii kukawa ni bora kuliko dhabihu.
Tusimame.
Amen.